Ni nafasi ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili la upendo kwetu sisi wa dhambi. Mungu kwa kushiriki ubinadamu wetu anatualika siku hii ya leo tunaposhangilia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi kama binadamu tuushiriki umungu wake, tushiriki upendo wake, tushiriki utakatifu wake. Kama watoto wa Mungu ambao ni kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunafanyika watoto wa Mungu, wajibu wetu sote ni kufanana na Mungu. Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu ambaye ni mpole, Mungu mwenye upendo. Daima huwa anatoa mfano mizuri tu kwamba wazazi na watoto wana uhusiano wa karibu sana. Kila mara watoto wanabeba chapa ya nini? Ya wazazi wao. Basi mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kumbe watoto wanabeba chapa ya wazazi. Mtoto ambaye anazaliwa katika familia ambayo baba na mama ni wacha Mungu, wenye maadili mema, tunategemea kabisa na yeye mwenyewe mtoto atakuwa vile vile. Lakini mtoto ambaye anazaliwa katika familia ambayo baba na mama ni walevi, yaani hata kabla hajazaliwa ni mlevi, huwa anaongezea tu, anaongezea tu. Sisi kama watoto wa Mungu, na kwa tendo hili la Mungu kutoa binadamu wetu, anatualika na sisi tufanane naye. Yeye ni mtakatifu. Kumbe ni mwito kwetu sisi sote, na hapa basi tunaposhangilia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kuuchuchumilia utakatifu, kuuendea utakatifu. Na utakatifu hauji kwa siku moja. Wapo wengine wanajidanganya, tayari nimeshaokoka, tayari nimeshaokoka. Huwezi kuokoka, bado uko vitani. Tunapambana na nguvu za giza, tunapambana na shetani. Wajibu wetu ni kudumu katika imani na kwa namna ya pekee hasa katika mateso. Imani katika Kristo aliyezaliwa, akafa, akafufuka na akapaa mbinguni, na ambaye tunamtazamia tena kwamba atakuja kuwahukumu wazima na wafu kama tunavyokiri katika imani yetu. Ndiyo Noeli. Noeli inatualika tufanane na Mungu. Amefanana na sisi kwa mwili, isipokuwa hakuwa na dhambi. Kumbe anatualika na sisi tufanane naye kwa kuchuchumilia utakatifu. Tukisoma katika maandiko matakatifu, tangu mwanzo Mungu aliumba binadamu katika hali ya ukamilifu, hali ya utu wema. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akawa anatazama kila kitu ni chema, chema kabisa. Sio chema tu, chema kabisa, maana yake katika ukamilifu wote. Kitabu cha Mwanzo kinasimulia jinsi kulikuwa na amani. Simba alikuwa na ng'ombe, chui alikuwa na mbuzi, kulikuwa na amani, kulikuwa na amani. Viumbe vyote viliishi kwa amani na upendo, ila kwa dhambi ya kutotii, kama tunavyosoma katika cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, kwa kutotii kwake binadamu, dhambi ikaingia, kifo kikaingia, mahusiano yetu na Mungu yakaingia dosari kubwa sana. Mungu tukajitenga na Mungu kutokana na dhambi hiyo, dhambi ya kutotii, dhambi ya kiburi. Mababa wa kanisa wanafundisha kwamba unyenyekevu na utii ni fadhila ambazo zinafungua mlango wa mbingu, lakini kiburi kinafunga mlango wa mbingu, na ndio hulka ya kishetani. Kama tunavyosema Mungu ni upendo, shetani ni kiburi, ni kiburi kabisa. Yaani wanasema hata ukimwambia shetani piga magoti walau uondokane na hayo mateso ya jehena, hawezi kukubali. Sababu ya nini? Ya kiburi. Haleluya! Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa Mungu anajishusha, anajishusha ili afanye amkomboe binadamu.
Anamwahidia Adamu, katika uzao huu wa mwanamke atakuja yule ambaye atamponda nyoka na kichwa, na huyo ambaye atamponda nyoka kichwa, yaani Shetani, ndiyo Kristo tunayemshangilia siku hii ya leo. Haleluya! Mungu hakupenda binadamu apotee. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili akombolewe, atukomboe. Na ametukomboa kwa kutwaa binadamu kuwa Mungu pamoja nasi, Imanueli. Huyo ndio Nabii Isaya amemtabiri, mfalme wa amani, mfalme wa upendo, mwenye hukumu na haki. Anakuja kuanzisha nini? Amani na kuleta amani ile ambayo ilipotea kutokana na dhambi zetu na dhambi za wazee wetu wa mwanzo. Utabiri huu wa Nabii Isaya umekamilika kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo tunamshangilia usiku huu wa leo. Kristo ndio mleta amani, Kristo ndio mwenye haki na mleta uzima. Kumbe tunaungana usiku huu wa leo na malaika kumsifu na kumshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukisema utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tendo la kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, anaanza safari sasa, anaanza safari. Tujue kwamba tunashangilia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu alifufuka. Kama Kristo hakufufuka, tusingeshangilia kuzaliwa kwake. Angekuwa kama watu wengine tu, tunazaliwa tunakufa tunapotea. Lakini tunashangilia kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwa sababu alifufuka, alifufuka. Kumbe kuzaliwa kwake ndio mwanzo wa safari yake kuelekea katika Kalvari, kutukomboa katika utumwa wa dhambi kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Anatuletea ukombozi kutaka kumletea mwanadamu amani kwa kumwondoa katika utumwa wa dhambi na kumwingiza katika uhuru wa watoto wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 1. Ona jinsi Mungu alivyotupenda kwamba tuko watoto wa Mungu, na kweli ndivyo tulivyo. Wapendwa na familia ya Mungu, penye dhambi pana utumwa, penye dhambi hapana amani, hapana uzima. Ndio maana kama mtu ameiba, ukimkazia macho anashtuka. Kwa sababu nini? Hana amani ndani ya nafsi yake. Ukiangalia dunia yetu, amani imepungua. Vita kila mara ukisikia katika vyombo vya habari, damu inamwagika kila leo na hakuna atakayekuwa mshindi. Angalia wenzetu DRC kule Kongo, kila siku ni kuuana, lakini hakuna ambaye atashinda vita hiyo. Ni kutokana na ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi unaopelekea binadamu kutokujali maisha ya wengine, kutokuthamini maisha ya wengine, ili mradi tu afanikiwe katika tamaa zake, tamaa za mali na tamaa za madaraka. Ukiangalia Afrika ya Kati ndio hivyo hivyo, vita kila. Ukiangalia Darfur wanapigana, ukiangalia Urusi kule wanapigana. Amani imepungua sana. Chimbuko la amani ya kweli katika Kristo, ndugu zangu, ni kuwa na Kristo ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Chimbuko la kuwa na amani kuwa na Kristo ndani ya mioyo yetu, kuwa na Roho Mtakatifu. Palipo na Roho Mtakatifu pana upendo. Penye Roho Mtakatifu pana amani, pana furaha, pana uvumilivu, pana utu wema, upole na kiasi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 mstari wa 22 na kuendelea pale. Tukiwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, tutakuwa chimbuko la amani mahali popote tulipo. Lakini kama katika nafsi zetu Yesu hayumo ndani mwetu, tumetawaliwa na mambo ya kidunia, ndio chuki, fitina, mafarakano. Wangapi katika familia wanauana? Baba na mama, baba na muua mama, watoto wanawaua wazazi wao. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa na ubinafsi. Nashangaa Leo hii unashika upanga, unamkata, unamuua. Nakumbuka tukio lililotokea Shinyanga, mtu amemuua mke wake kwa sababu ya kachumbari tu. Kachumbari. Inasikitisha, nimemzika mimi mwenyewe. Yaani baba wa familia amemuua mke wake sababu ya kachumbari. Amani imepotea kwa sababu upendo wa Mungu hauko ndani mwetu. Haleluya! Na upendo huu wa Mungu tunaupata kila mara tunapopokea Ekaristi Takatifu. Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 6 mstari wa 25 kwa 26. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Unakuwa na Yesu ndani. Na Yesu ndio kiini na chimbuko la upendo wa Mungu. Tunaonja upendo wa Mungu katika Kristo. Yesu akaa ndani mwetu, tutakuwa na amani, tutakuwa na upendo katika familia yetu. Ni kwa kuwa na Yesu, ni kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, amani ya kweli inapatikana. Nje ya Kristo hakuna amani. Mara ngapi wanaweka mikataba ya amani inayo kwenye makaratasi, mioyo yao imejaa chuki, fitina na mafarakano, tamaa ya mali na tamaa ya madaraka. Nje ya Yesu hakuna amani, nje ya Yesu hakuna haki, hakuna upendo na hakuna uzima. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 ule mstari wa 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumbe ili tuweze kupata hayo, lazima kuikataa dhambi na tamaa za kidunia. Somo la pili limesema kuikataa dhambi na tamaa za kidunia, uchu wa madaraka, tamaa ya mali. Watu wamefisha wazazi wao, wengine wameua watoto wao kuzaliwa wa kwanza kwa ajili ya mali. Tunapoadhimisha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa sote tuikatae dhambi na tamaa za kidunia, tuwe chimbuko la amani, haki, upendo popote pale tulipo, kwa kuyajenga maisha yetu juu ya Ekaristi Takatifu. Haleluya! Tutaadhimisha sakramenti ya ubatizo kwa watoto wetu siku hii ya leo. Watahesabiwa miongoni mwa watoto wa Mungu, watampokea Mungu Roho Mtakatifu, watamwita Mungu ni Baba yao. Kazi yetu kwanza tumshukuru Mungu kwa neema hii aliyotujalia, baraka ya watoto. Nyakati zetu hizi, kutokana na utamaduni, tunaanza kuiga mambo ya kizungu. Tunaiga mambo ya kizungu. Mimi watoto wawili. Watoto wawili tu. Yaani kila mama anasema mama yangu angekuwa mama wa nyakati hizi, mimi nisingekuwepo. Nisingekuwepo. Hata wazazi wangu wangesema tupate watoto 7, nisingekuwepo. Hata wangesema 8, nisingekuwepo. Hata wangesema 9, nisingekuwepo. Mimi ni wa 10. Mimi ni wangapi? Wa 10. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutunze paji hili la baraka ya Mwenyezi Mungu, baraka ya watoto. Tuwe wakarimu kwa watoto. Mara nyingi katika maisha yetu tunashangilia sana birthday, si ndio? Birthday. Hawa wanazaliwa siku ya leo kwa Roho Mtakatifu, wanakuwa watoto wa Mungu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe siku yao ya kuzaliwa ndio siku kuzaliwa vile vile Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wangapi tunasherehekea siku ya ubatizo wetu? Siku ya ubatizo wetu, pale ulipofanywa mtoto wa Mungu, ukampokea Mungu Roho Mtakatifu, ukamwita Mungu ni Baba. Tunashangilia siku ya kuzaliwa tu kimwili, ile siku ya kuzaliwa kiroho. Tunaalikwa siku ya leo tutakapo tunaadhimisha sakramenti ya ubatizo kwa watoto wetu, tukumbuke hilo. Na wengine hawajui hata walibatizwa tarehe ngapi. Nikimsimamisha mtu mmoja, ulibatizwa lini? Ngumu sana. Lakini ulizaliwa lini? Ni rahisi sana, si ndio? Tukumbuke hilo. Kule kuzaliwa kwetu katika kuingia katika familia ya watoto wa Mungu Tukutukuze na wenyewe, tukutukuze na kwenyewe, tusiache tu hivi hivi. Mimi ni bahati kwamba siku niliyozaliwa ndio siku niliyobatizwa siku hiyo. Ningekuwa naadhimisha kwa kinyume pamoja, ingawa kale kwa binadamu kanajitokeza tena zaidi, lakini tukumbuke watoto wetu jinsi tunavyowabatiza katika familia ya watoto wa Mungu. Tukumbuke hata mara moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto wetu kuingizwa katika familia ya watoto wa Mungu na kumwita Mungu ni baba yetu. Ubatizo wetu uendelee kutukumbusha hasa kwamba sisi tuko watoto wa Mungu. Na waalikeni siku hii ya leo tusherehekee sikukuu hii kwa amani na upendo na kwa ukarimu kwa maskini, watoto yatima na wajane. Tuwashirikishe furaha yetu kwa kuhakikisha kwetu katika familia zetu. Huwa naangalia nyakati zile Waislamu wenzetu wanapofunga ile futari huwa wanakula nje, ili yule ambaye hawezi naye anapitia pale afanya anakula. Bahati mbaya mwingine hata unakuwa ni Mkatoliki amevaa kanzu naye anapitia pale pale chakula njaa inamuuma. Nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu kwa sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tusali tuiombee nchi yetu iendelee kubaki katika hali ya amani, umoja na mshikamano. Mungu atuepushe na kila aina